Tumsifu Yesu Kristo. Kila mtu anahitaji huruma ya Mungu.
Amina.
Huku mbele yangu na huku nyuma yangu. Ni kweli sio kweli? Sasa kwa kadri ya maandiko, huruma ya Mungu haiji bure. Haiji
bure.
Ni ya kutafuta kama unavyotafuta wokovu. Mungu ana huruma sana katika mambo mawili. Mambo
mawili.
La kwanza, mjengee Mungu hekalu, utaona huruma yake. La pili, wasaidie maskini, utaona huruma kuu ya Mungu. Sasa ninaomba nizungumzie leo ni upande wa kujenga kanisa. Naomba mkipata nafasi mkasome kitabu cha Nyakati wa Pili sura yote ya 29. Mtamuona mfalme mmoja anaitwa Hezekia. Alipoingia kwenye ufalme, kazi kubwa aliyofanya kule Israeli, makanisa yote ya Israeli yalikuwa yameharibiwa. Yeye kazi aliyofanya yote ni kuyatengeneza upya na kurudisha makuhani na ubani na heshima ya kanisa. Sasa mkitaka kuona huruma ya Mungu inavyofanya kazi kwa wanaomjengea Mungu hekalu, kasomeni Isaya sura ya 38 anzia ya kwanza mpaka ya 5. Utaona huyo Hezekia siku moja akaja kuugua karibu ya kufa. Nabii Isaya akatumwa kwake, kamwambia, mfalme, kwa ugonjwa huu hutapona. Kwa ugonjwa huu andaa mambo yako na familia yako. Lakini mfalme alisali akamwomba Mungu, E Mungu, unajua kwamba mimi nimekuwa mkamilifu na mtimilifu na nimefanya matendo mema, unisamee. Mungu akamtuma Isaya mara ya pili, akamwambia, nimekusamea dhambi zako zote, ugonjwa huu unapona na nakuongezea miaka 15. Makofi kwa Mungu. Ule upande wa maskini tuache leo. Tungezungumza juu ya Dorcas sura ya 9 ya Matendo ya Mitume aya 31 hadi ya 42. Hiyo tuliache leo. Sasa ukitaka ushushe huruma ya Mungu ni leo. Leo tumepata ngekewa. Leo ni nini?
Ngekewa.
Sasa tuangalie wakati kwenda kuchangia, Mheshimiwa Balozi, Mungu aangalii ni ngapi unaenda kumchangia hata siku moja. Mungu anaangalia ni ngapi zimebaki huko mfukoni. Mungu anaangalia ni ngapi zimebaki wapi. Hata siku moja angalia ni ngapi unaweka kule kwenye kibakuli. Hata siku moja. Kasome Luka 21 aya ya kwanza hadi ya 4. Uangalie wale matajiri alivyoshusha mahela mengi. Alafu angalia yule mama aliyeweka senti 2. Wale matajiri waliweka ziada ambayo haikuwagusa. Na ukitoa sadaka hapa kama haitakugusa unapoteza muda wako. Sawa? Tizama yule mwanamke aliweka senti ngapi? Kristo akasema huyu ameweka nyingi kabisa. Wale Mafarisayo na waandishi wa habari wakaona labda Yesu hakusoma, hana elimu juu ya mahesabu. Kumbe Yesu alichoangalia ni kilichobaki wapi? Na kilicho ulichokitoa kikakuma. Kwa hiyo niwaombe wote mtakaoshiriki hapa, mtoe kitu ambacho kitawauma, na Mungu anajua kilichosalia huko. Kristo.